Wiki hii katika Maisha na Afya tunachunguza athari za polio katika jamii. Dr. Tohir Hemed anaelezea sababu za ugonjwa wa polio na njia bora za kujikinga. Je, kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa Mpox nchini DRC inaendeleaje? Kutoka Washington, hii ni Maisha na Afya. Karibu kutazama Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Poliomyelitis au polio ni ugonjwa wa kuambukiza ambao huathiri watoto chini ya umri wa miaka 5. Kesi moja kati ya maambukizi 200 husababisha kupooza viungo vya mwili kati ya wale waliopooza, ambapo asilimia 5 hadi 10 hufariki wakati misuli yao ya kupumua inapokuwa dhaifu. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, kesi zinazotokana na virusi vya polio zilipungua kwa zaidi ya asilimia 99 tangu mwaka 1988 kutoka kesi zilizokadiriwa 350,000 katika zaidi ya nchi 125 hadi kufikia nchi mbili hapo Oktoba mwaka 2023. Shirika hilo linasema iwapo kuna mtoto mmoja ambaye bado ameambukizwa ugonjwa huo, basi watoto katika nchi zote wapo hatarini kupata polio. Wakati huo, shirika la afya duniani WHO katika ripoti yake ya hivi karibuni imesema shirika hilo limepeleka ombi kwa Israel kuanza awamu ya pili ya kampeni ya chanjo ya polio huko Gaza kuanzia Oktoba 14 mwaka huu. Na sasa basi tumulike Africa. Baada ya polio kutokomezwa, ugonjwa huo sasa umeibuka tena nchini Ivory Coast na kusababisha hatua kuchukuliwa na mamlaka nchini humo na kupata msaada kutoka kwa mashirika mbalimbali ili kudhibiti mlipuko huo. Kuibuka tena kwa ugonjwa wa polio kuna waathiri watoto ambao wako katika hatari kubwa kutokana na dhana potofu iliyoenea kuhusu chanjo ya polio. Mwandishi wa VOA Yasin Sio anaripoti kutoka Abidjan nchini Ivory Coast na Hubbah Abdi anaisimulia ripoti hii.
Matthew mwenye umri wa miaka 17 amepooza kutokana na ugonjwa wa polio tangu alipokuwa na umri wa miaka 8. Ugonjwa huo umemfanya ashindwe kuhudhuria masomo na pia kuishi maisha ya kawaida na kupelekea changamoto za kiafya, mama yake anasema.
Dans la télé, les enfants de polio, les enfants qui ne marchent pas, qui sont dans les chaises roulantes.
Niliwaona watoto wenye polio kwenye televisheni. Sikuwahi kamwe kufikiria kwamba hali hii ingetokea kwa mtoto wangu.
Je se battent les béquilles. Je ne savais pas qu'un jour, ça allait avoir mon enfant aussi.
Kama ningempatia chanjo asingekuwa katika hali hii.
Donc, il y a beaucoup qui s'approchent.
Kutokana na hali yake, majirani wanasema yeye ni mchawi.
Même mes propres parents même me fuient. Et ils disent c'est à cause de mon fils et mes voisins.
Wazazi wangu waliniacha mimi na mtoto wangu.
Ugonjwa huu unadhoofisha, umeharibu mwili wa Matthew ambaye alipendelea kutumia jina lake la kwanza pekee kutokana na unyanyapaa. Anasema anahisi kutengwa na mpweke kwani marafiki zake wamemkimbia.
Mes amis, avant, ils jouaient moi quand maintenant, ils viennent plus jouer moi.
Kabla ya hapo marafiki zangu walikuja kucheza na mimi. Hivi sasa wananitembelea lakini hawanikaribii. Ninakaa nyumbani nacheza na kaka zangu pekee. Ikifika jioni nakwenda kulala.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema polio ni virusi vinavyoambukiza sana ambavyo vinaweza kusababisha kupooza hasa kwa watoto na wakati mwingine kufikia katika hali mbaya inayoweza kusababisha kifo. Wataalamu wa afya wanasema kinga pekee ni chanjo, lakini dhana potovu zinazuia watoto wengi kupewa chanjo. Emmanuel Elo mwenye umri wa miaka 26 anajitolea kufanya kazi katika U-Report, jukwaa la UNICEF linalotoa ujumbe wa kijamii kwa vijana ili kuwasilisha maoni yao kuhusu masuala ambayo ni muhimu kwao. Hivi karibuni alishiriki katika kampeni ya chanjo ya polio na anasema licha ya juhudi za kuongeza viwango vya chanjo, baadhi ya wazazi bado wanasita.
Il y a eu quand même beaucoup de difficultés.
Kuna wazazi ambao wanakataa watoto wao wasipatiwe chanjo, kuwa uvumi kwamba chanjo ya polio ina vitu vyenye madhara. Wakati mwingine unapozitembelea nyumba zenye watoto, wazazi wanadai hawana watoto au wanasema watoto wao tayari wamepatiwa chanjo, lakini hiyo siyo kweli.
Katika hatua kubwa ya kutokomeza polio duniani, WHO ilitangaza Africa ikiwa ni pamoja na Ivory Coast haina virusi vya polio mnamo Novemba mwaka 2015. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni aina nyingine ya virusi imejitokeza na serikali ya Ivory Coast pamoja na mashirika ya kimataifa kama vile UNICEF ilijibu kwa kuongeza juhudi hasa katika maeneo yaliyoathirika zaidi, anasema Daktari Abdul Fadiga, mkuu wa afya na programu ya HIV katika UNICEF.
On a détecté des cas dans
Shukran kwa mfumo unaofuatilia magonjwa, tumegundua kesi za polio katika maeneo kama vile Abidjan, San Pedro, Daloa, Aboisso na Bouake. Hii ndio sababu majibu yetu yanalenga katika maeneo yanayopakana na vijiji.
Daktari Fadiga anasema mashirika sasa yanatumia ubunifu wa kiteknolojia kupambana na kuenea kwa polio.
Leo tumepiga hatua katika teknolojia ya chanjo. Hapo awali tulitegemea chanjo kwa njia ya matone kwenda mdomoni. Sasa tuna chaguo la sindano. Pia tunatumia teknolojia kama vile mfumo wa Open Data Kit ODK unaotumiwa na WHO kufuatilia kesi za polio. Kwa rasilimali hizi na kujitolea kwa serikali kama vile Ivory Coast, nina hakika katika miaka michache tutatangaza kuwa polio imeisha.
WHO iliripoti kuwa ugunduzi wa hivi karibuni wa kesi za polio nchini Ivory Coast ulitokea Aprili 23 mwaka 2024, ikionyesha umuhimu wa haraka katika juhudi za kupata chanjo ili kupambana na kuzuka tena kwa polio. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Dr. Twahir Hemed ni daktari wa watoto katika hospitali ya Aga Khan mjini Mombasa nchini Kenya. Anatuelezea dalili za polio na njia bora za kukabiliana na ugonjwa huu.
Ugonjwa huu zaidi unawaathiri watoto wa chini ya miaka 5. Lakini vile vile na kwa nini labda unaathiri watoto wa chini ya miaka 5? Kwa sababu ya upungufu wa kinga katika miili yao. Kwa sababu ya hii kubwa ya upungufu wa kinga, tukieleza zaidi tutapata watu wazima ambao sasa wanaingia miaka ya umri ya juu, pia huwa kinga yao inapungua. Kwa hivyo watu wazima hawa huwa wana uwezo ama ni rahisi wao kuambukizwa na ugonjwa huu wa kupooza ambao unasababishwa na virusi vya polio. Unaweza kuathiri mtu yoyote. Watu wazima ambao wana afya yao ni nzuri, ugonjwa huu huwa hatuna wasiwasi nao sana. Lakini watu wazima, wajawazito na watoto. Katika wote watoto ndio tuna wasiwasi nao zaidi. Wanaofuatia watakuwa ni watu wazima ambao wenye umri mkubwa na mamama wenye ujauzito. Hao pia kwa kiasi fulani kinga yao huwa iko chini na wana uwezo wa kuambukizwa ugonjwa huu wa kupooza. Kwa nini tuwe na wasiwasi kwa mama huyu ambaye ana mimba asiambukizwe ugonjwa wa polio? Ni kuwa unaweza kuathiri mama na unaweza kuathiri na yule mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la mama. Kwa kiasi gani? Kwa kusababisha kifo cha yule mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la mama, kwa kusababisha tofauti fulani kwenye mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la mama, na mwishowe inaweza kusababisha madhara kwa yule mama ambaye anabeba ule ujauzito. So ugonjwa huu unaweza kuzuiliwa mara tatu. Kwa vile ugonjwa huu unasambazwa kwa maji machafu na kinyesi, basi ugonjwa huu unaweza kuzuiwa kwa kuhakikisha kuna maji masafi, kuhakikisha kwa chakula ambacho tunapatia watoto na kila mmoja huwa chakula kile kiwe ni chakula kisafi. So hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwa kile kinyesi ambacho kina kawaida ambayo kiko kwenye kinabeba vile virusi vya polio, tuhakikishe kimekuwa disposed, kimetupwa mahali ambapo pafaa kutupwa. Na kudhibiti hivi ni kwa ufupi ni serikali za bara la Africa lihakikishe kuwa kuna vyoo vya kutosha vya watu kwenda msalani kwa mahali ambapo panafaa kwenda. Ya tatu ni chanjo. Na jambo hili ni nafikiri ulimwengu mzima limejaribu kudhibiti ugonjwa wa polio zaidi kupitia chanjo.
Kama ujuavyo basi, Oktoba ni mwezi wa uhamasishaji kuhusu saratani ya matiti. Je, umewahi kufikiria kufanya uchunguzi wa afya kwa matiti yako? Ni wakati ambapo mwanamke anafanyiwa mammogram, uchunguzi muhimu zaidi katika afya ya matiti ili kujua kama kuna dalili yeyote ya saratani ya matiti. Ni uchunguzi wa pili muhimu zaidi unaoonyesha uvimbe katika matiti. Aida Isa anasimulia zaidi.
So dense breast is
Uvimbe wa matiti kimsingi unaonekana kwenye picha ya mammogram ambayo kimsingi ni x-ray ya titi. Kwa upande mmoja katika hilo tuna wagonjwa ambao wana matiti yaliyojaa mafuta na kwa upande mwingine tuna wagonjwa ambao wana tezi kwenye matiti.
on one end of the spectrum,
Katika upande mmoja tuna wagonjwa ambao wana matiti yaliyojaa mafuta na kwa upande mwingine tuna wagonjwa ambao wana matiti yenye tezi.
predominantly fatty breasts, and on the other end of the spectrum, we have patients who have.
Huu ni mfumo wa mammogram ya titi la kushoto kwa mgonjwa ambaye tishu za matiti yake zina uvimbe, na kama unavyoweza kuona kuna mzunguko wa rangi nyeusi.
This is an example of a mammogram of the left breast in a patient who has predominantly fatty breasts, and as you can see, the background is black. And if she were to develop any masses, they would be like a beacon, like a white chalk on a blackboard.
Na kama uvimbe ungeendelea kukua katika hali yoyote, ungeongezeka na kufanya kitu kama mnara, kama vile chaki nyeupe iwepo kwenye ubao mweusi.
This is an example of
Huu ni mfumo wa titi lenye uvimbe. Kama unavyoona, sehemu ya nyuma katika x-ray hii ni nyeupe sana. Kwa hiyo unaweza kupata hisia kama kuna uvimbe mdogo ungeanza kukua ambao pia ni mweupe, pengine usingeweza kuonekana au kupotea. Kwa hiyo watu wanaogundulika na uvimbe katika matiti mara nyingi tunawashauri wafanyiwe uchunguzi zaidi wa picha.
mammogram is the gold standard for
Mammogram ni kipimo kamili cha kugundua saratani ya matiti na kinaokoa maisha.
we use that as our foundation when we're imaging women's breasts, and we work off of the mammogram.
Tunatumia hilo kama msingi wetu wakati tunapochukua picha za matiti ya wanawake na tunazifanyia kazi nje ya mammogram.
So even though, like I said, it may hide small masses, other things we look for are microcalcifications, we look for distortion in the pattern.
Kwa hivyo unajua, kama nilivyosema, inaweza kuficha uvimbe mdogo. Vitu vingine tunavyotafuta ni uvimbe mdogo sana, tunatafuta chanzo chake.
So there are other things that we will see on a mammogram, even in a patient with dense breast, and that is where you always want to start.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo tunayaona kwenye mammogram hata kwa mgonjwa mwenye matiti yenye uvimbe, na hapo ndipo unapoanzia wakati wote.
Kama tunavyofahamu, kampeni ya chanjo dhidi ya Mpox imezinduliwa nchini DRC ambako kuna maambukizi zaidi ya 300,000 pamoja na vifo takriban 990 kulingana na Wizara ya Afya nchini DRC. Wizara hiyo imepokea zaidi ya dozi 265,000 za chanjo. Ili kufahamu zaidi ufanyaji kazi wa chanjo ya Mpox, tuelekee Kivu Kusini, hasa Kamanyola katika eneo la Walungu, mahala ambapo wakazi tayari wanakwenda hospitali ya St. Joseph kupatiwa dozi zao za kwanza za Mpox. Taarifa ya Ernest Mohero inasimuliwa hapa na BMJ Muridhi.
Katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, wakazi katika mitaa hii ya Kamanyola, kitongoji kilichopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanasema hofu imekumba mji wao kufuatia kusambaa kwa Mpox, ugonjwa hatari unaosababishwa na virusi vya monkeypox. Mamlaka hivi sasa zinasema kuwa zimepokea dozi 265,000 za chanjo mwezi Oktoba. Hospitali ya St Joseph iliyopo Kamanyola ni mahala ambapo watu wanakwenda kupata chanjo na wale wanaotoa huduma za umma kama vile Konde anayefanya kazi ya usafirishaji, wahudumu wa afya pamoja na watu walioambukizwa watapewa kipaumbele, anasema Dr. Charles Masia, mkuu wa hospitali ya St Joseph. Dr. Masia anasema watoto wanapaswa kujumuishwa katika awamu inayofuata ya chanjo.
Plus de 800 cas des enfants.
Tuna zaidi ya kesi 800 za watoto walioathirika na Mpox kati ya visa 1400 kwa jumla. Kama hospitali ya rufaa tunaomba chanjo kwa watoto chini ya miaka 18 kwa sababu hata kati ya wagonjwa tunaowalaza hapa watoto ni wengi. Kati ya wagonjwa 25 waliolazwa hospitalini tuna watoto 16.
Hadi sasa Kivu Kusini, ambayo ndicho kiini cha janga hilo, imepokea takriban dozi 30,000 za chanjo ya MVA zilizokusudiwa kwa watu wazima na zaidi ya watu 45,000 wanatarajiwa kupatiwa chanjo, mamlaka imesema. Dr. Joseph Matundanya, mratibu wa mpango wa chanjo katika eneo la Kivu Kusini, anasema juhudi za kujikinga ni muhimu kwa wakati huu.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa juma hili. Shukran kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kuweza kukufikia mahala ulipo, ikiwemo televisheni shirika huko Africa Mashariki na Kati. Unaweza pia kufuatilia taarifa pamoja na ripoti mbalimbali zinazohusu afya kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ninakuaga kutoka studio namba 56 za Maisha na Afya mjini Washington.